Siri iliyoyatesa maisha ya Tina, sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 12 tuliishia pale ambapo Jacqueline alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kutoka pale nyumbani kwa kina Tina. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 13. Narudi sasa hivi tu, alizungumza vile Jacqueline huku akiwa anafunga mlango. Lakini Jacqueline, wewe hutakiwi kabisa kuonekana mitaani. Please. Nakuomba utulie. Michael atarudi na atatueleza kila kitu ambacho kimejili. Tina alizungumza vile huku akiwa anataka kumshika Jacqueline, lakini hakufanikiwa. Jacqueline akafanikiwa kufungua mlango na kuishia zake nje akiwa anatafuta geti la kutokea nje. Moja kwa moja akasimama barabarani huku akiwa anaitengeneza kofia yake vizuri kusudi kuficha sura yake isitambulike. Taxi, aliita huku akiwa anapunga mkono wake wa kulia hewani na taksi ikasimama mbele yake. Alifungua mlango na kisha akaingia ndani haraka haraka. Nipeleke Central Police mara moja, alizungumza vile huku akiwa ameficha sura yake vile vile. Okay, poa dada yangu. Dereva wa taksi aliitikia vile huku akiwa anageuza gari na kuanza safari ya kuelekea alipokuwa anahitaji kwenda mteja wake. Ndani ya kituo cha polisi, gari ya polisi iliwasili Nixon akiwemo ndani yake na kufunga breki mbele ya kituo hicho. Alishushwa Nixon huku akiwa chini ya ulinzi mkali sana wa jeshi la polisi. Mpelekeni mapokezi huyo. Mkuu wa kituo aliyekuwa nje ya kituo kile aliwaamrisha vile askari wake wampeleke Nixon katika mapokezi. Na huko nje kabisa ya kituo ilionekana taksi iliyombeba Jacqueline iliyopaki upande wa pili wa barabara, na Jacqueline alikuwa anashuka huku akiwa anamlipa pesa dereva taksi. Asante dada. Yule dereva akajibu vile huku akiwa anapokea pesa kwa Jacqueline. Jacqueline hakujali, akatengeneza tena kofia yake na kuanza kuvuka barabara kuelekea kituoni. Alifika hadi karibu kabisa na mlango wa kuingilia kituoni, akasimama na kaka yake akapitishwa mbele yake. Alichokifanya Jacqueline ilikuwa ni kumshika mkono kaka yake na kumpa kikaratasi ambacho hakikuweza kabisa kuonekana na askari yoyote, na hakuna hata mmoja aliyemgundua Jacqueline kama yuko pale kituoni. Jacqueline akaanza kurudi kinyume nyume, lakini ghafla akadakwa kwa nyuma na kisha kubanwa. Tulia hivyo hivyo, alizungumza vile yule aliyemdaka huku akiwa anamvutia kinyume nyume hadi ndani ya gari na kumuingiza kwa kumsukuma. Jacqueline alipoingia na kukaa kwenye gari ile, yule jamaa naye akaingia na kukaa. Shit. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anampiga yule jamaa mgongoni. Yaani ni wewe. Jacqueline akajikuta akiwa anaropoka mara baada ya kumgundua alikuwa ni nani. Alikuwa ni kaka yake binamu yake anaitwa Dickson. Mbona unataka kuhatarisha maisha yako mdogo wangu? Alizungumza vile kwa akiwa anamtengeneza mdogo wake kofia vizuri. Nataka nimsaidie kaka yangu bwana, la sivyo atauzia jela tu huyo. Jacqueline alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia kaka yake. Naomba unisikilize vizuri dada yangu Jacqueline. Nixon kwa sasa hawezi kukuelewa kabisa, maana amefanya kosa kubwa sana la kumshambulia inspekta wa polisi na yuko mahututi kabisa kwa sasa, na kwa kosa hilo amefanya pia kesi yako izidi kuwa ngumu sana. Alizungumza vile Dickson kwa akiwa anamtuliza binamu yake. Umempa kitu mkononi? Dickson akamuuliza mdogo wake huku akiwa amemshikilia mikono yake. Nimempatia ile dawa aliyonipatia gari hicho kipindi kile. Jacqueline alipojibu tu vile, haraka haraka Dickson akashuka ndani ya gari. Usitoke humo ndani, naomba nisubiri hapa hapa. Dickson alizungumza vile huku akiwa anafunga mlango wa gari na kukimbilia kituoni. Katika hospitali ya Ocean Road, gari ya wagonjwa ilipaki kwa kasi huku wahudumu wakiwa wameshajiandaa kumpokea mgonjwa ambaye si mwingine bali alikuwa ni Mr. Chamba aliyezidiwa ghafla mara baada ya kukamatwa kwa mtoto wake. Anahitaji huduma ya haraka huyo, mapigo yake ya moyo yamesimama ghafla. Michael alizungumza vile kwa sauti ya juu huku akiwa anasaidiana na muuguzi kukisukuma kitanda alichokuwa amelazwa baba yake. Mpelekeni ICU huyo. Mhudumu mmoja wa zamu alisikika akiwa anazungumza huku akiwa anafungua mlango wa kuingilia korido ya kuelekea ICU. Fanya haraka nesi, Michael alikuwa anamharakisha muuguzi huku akiwa anamkagua baba yake kama bado yuko hai ama la. Nyumbani kwa bibi yake na Paulina, alionekana bibi yake na Paulina akiwa na tabasamu huku akiwa amekinamia chungu chake kikubwa kilichojazwa maji na kikionyesha taswira ya Nixon. Alikuwa amezungukwa na nyoka mkubwa huku akiwa anahangaika kutafuta pa kukimbilia. Alikuwa anacheka tu yule bibi. Sasa haya ni manyonyo manyonyo tu, subirieni mvua kamili na kuja mbele. Alizungumza vile yule bibi huku akiwa anaendelea kucheka. Alikuwa anacheka sana yule bibi mithili ya Firauni aliyekuwa amekutana na miujiza ya Nabii Musa. Aliendelea kuyachezea yale maji mpaka yakabadilika rangi na kuwa na rangi nyekundu, na huku taswira ya Nixon ikipotea na kuja taswira ya Mr. Chamba. Yule bibi alikuwa anazidi kucheka tu. Nadhani sasa ni muda wenu wa kuteseka kwa muda, alizungumza vile huku akiwa anaendelea kucheka na huku akiwa ananyanyua kile chungu na kuweka usoni mwake na kukitemea mate, na pale pale maji yakarudi katika rangi yake ya awali. Yule bibi aliamua kukiweka chungu chini, akasimama huku akiwa ameshika kiuno na usoni akiwa ametandwa na tabasamu pana la ushindi. Katika kituo cha polisi alikuwa si mwingine bali alikuwa ni Dickson akionekana anaingia kwa kasi kituoni mpaka mapokezi na kufunga breki. Una matatizo gani hapa? Mbona unaingia kama unaingia chooni? Askari aliyekuwa pale mapokezi alimuuliza Dickson huku akiwa amemkunjia sura. Sorry afande, kuna kitu ambacho anacho Nixon anatakiwa apokonywe, la sivyo anaweza kufa. Dickson alizungumza vile huku akiwa na hema kwa fujo sana. Wanasemaje wewe? Askari aliuliza vile kwa mshangao huku akiwa anamtolea macho Dickson. Naomba mumwahi kabla hajakitumia. Safari Dickson alizungumza kwa sauti ya juu huku akiwa anapiga piga ule ubao wa pale mapokezi. Ilibidi baadhi ya askari waende haraka haraka seli walipokuwa wamemfungia Nixon, na kweli wakamkuta na kikaratasi cheupe mikononi. Askari walifanikiwa kumpokonya kile kikaratasi, wakarudi nacho mapokezi na kisha wakamuonyesha Dickson. Ndio hiki unachosema, si ndio? Askari mmoja kamuuliza Dickson. Ndio. Ndio chenyewe, Dickson alimjibu vile huku akiwa anakiangalia na kumkabidhi mkuu wa kituo. Naomba ikachunguzwe hii karatasi haraka sana. Mkuu wa kituo alizungumza vile huku akiwa anawakabidhi vijana wake karatasi aliyokuwa ameporwa Nixon. Ulijuaje kama Nixon anacho hiki karatasi? Mkuu wa kituo alimuuliza vile Dickson huku akiwa anamwangalia kwa umakini sana. Wakati mnamuingiza Dickson kituoni, nilimuona mdada mmoja akiwa anamkabidhi kikaratasi kwa kificho sana. Dickson alizungumza vile huku akiwa anajiamini. Shit. Rachel Beno. Mkuu wa kituo alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Dickson ambaye alishtuka mara baada ya kusikia jina la wake Rachel. Hivi kwa nini familia zenu zinapenda sana kuishi kwa marumbano? Na tena mnapenda kurumbana na serikali? Au kisa mzee wenu na waziri wa mambo ya ndani? Mkuu wa kituo aliuliza huku akiwa anamkazia macho Dickson ambaye yeye hakuwa na chochote kile cha kuzungumza. Taarifa zenu nilikuwa nishapewa na RPC sambamba na IGP kuhusu kesi ya wadogo zenu Jacqueline pamoja na Rachel. Lakini kabla hatujaishughulikia hilo, mwenzako anaenda kufanya ujinga kwa inspekta wa polisi. Hivyo mna akili sawa sawa kweli nyie? Mkuu wa kituo aliendelea kumhoji Dickson ambaye alikuwa amelowana ghafla. Sasa nenda kawaambie wazee wako kwamba kwa hili swala la Nixon hatopona kabisa, lazima ahukumiwe. Mkuu wa kituo alimaliza huku akiwa anasimama na kuondoka zake akimwacha Dickson akiwa anamshangaa tu. Baada ya siku mbili ilionekana familia ya Mr. Chamba na Mr. Beno katika viunga vya mahakama kuu ya nchi, huku waandishi wa habari pia wakiwa wamejazana ili mradi tu wapate chochote kitu. Mheshimiwa Waziri, inasemekana kwamba hili swala liko katika mikono yako, alisikika mwandishi wa habari mmoja akiwa anauliza swali hilo, huku kamera ikiwa mbele yake na kipaza sauti akiwa anamuelekezea Mr. Beno. Sina cha kuwajibu kwa sasa. Cha msingi hukumu ya mahakama ishatolewa na sidhani kama mimi nina cha kuongeza zaidi, alizungumza vile Mr. Beno huku akiwa anafunguliwa mlango wa gari yake na kuingia ndani ya gari. Wanafamilia wote walitoka mahakamani wakiwa wamechukia sana. Ilikuwa ni mara baada ya hukumu ya Nixon kusomwa na kuhukumiwa kwenda jela miaka 3 kwa kosa la kumjeruhi inspekta wa jeshi la polisi. Haiwezekani kabisa wamfanyie hivi kijana wangu mimi, na tena RPC akishirikiana kidete na IGP wake. Mr. Chamba aling'aka ndani ya gari huku mkewe akiwa anamwangalia kwa jicho la dharau tu. Lakini baba ya yote mama alikuwa anayapigia kelele tangu mwanzo, na endapo angekuwa nazo sidhani kama leo yangetokea haya.
Michael alichangia mada huku akiwa anaendesha gari ya mzee wake ama baba yake. Sema na wewe mwanangu, maana mimi nilikuwa naonekana nina gubu mle ndani. Mke wa Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa anajifunga kilemba chake. Kwa hivyo mnanilaumu mimi juu ya hili, si ndio? Mr. Chamba aliwauliza huku akiwa anachezea simu yake. Hakuna anayekulaumu mzee, lakini wewe ulikuwa ukimtetea sana brother. Michael aliendelea tu kugongelea msumali kwa baba yake. Mzee Chamba hakumjali mwanae, cha zaidi akapokea tu simu yake. Yes mkuu, kijana ameshahukumiwa tayari kwa muda wa miaka 3. Na hivi ninavyokuambia ndo tunatoka mahakamani na nadhani yeye atakuwa anapelekwa gerezani. Alisita kidogo na kisha akamwangalia mkewe na kuendelea kuzungumza. Ya, nadhani tutazungumza baadaye nikifika nyumbani ama ofisini kwangu. Mr. Chamba alizungumza vile na kisha alikata simu ile. Kwa hivyo ndo mnataka kumtorosha huyo Nixon kama mlivyofanya kwa Jacqueline wangu? Mke wake alimuuliza vile kwa akiwa anamwangalia mumewe ambaye hakumjibu chochote, bali aliishia kumtazama tu. Ofisini kwa Mr. Komba kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Nadhani itakuwa ni fursa kwetu kumwangusha Mr. Chamba na washirika wake kwa pigo hili la kufungwa kwa mtoto wake. Maana huyo kijana wake ndiye alikuwa ni tegemeo kubwa sana katika biashara zake Mr. Chamba. Mr. Komba alizungumza vile kwa akiwa anazunguka kwenye kiti cha ofisini kwake. Nadhani jioni ya leo tutakutana pale ambapo watu nakutana ili tupange mipango yetu vizuri. Alizungumza vile kwa akiwa anakata simu na kuiweka mezani huku akiwa na tabasamu, lile tabasamu la ushindi. Baada ya masaa 4 kupita, gari ya Michael iliingia nyumbani alipokuwa anaishi Tina, huku akiwa anaonekana mtu mwenye mawazo sana kichwani. Alipaki gari yake huku akiwa anapokelewa na Hussein aliyekuwa na kufunga geti. Vipi mzee, ni kwema huko? Hussein alimuuliza vile Michael huku akiwa anampatia mkono. Da, huko sio kwema hata kidogo ndugu yangu. Michael alizungumza vile huku akiwa anafunga mlango wa gari yake na kuanza kuhesabia hatua kuelekea ndani. Ina maana brother ndiyo kashahukumiwa ama? Hussein aliendelea kuongeza mzigo wa maswali kwa Michael huku akiwa anaendelea kuzikata hatua kuelekea ndani. Yaani hata siamini kama ni kweli ameshahukumiwa. Lakini Waswahili wanasema kwamba mtoto akililia wembe basi apewe tu ile mkate alafu atajifunza. Michael alizungumza vile huku akiwa anausukuma mlango wa kuingilia varandani na Hussein akiwa nyuma yake. Michael alipoingia tu ndani, mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni mdogo wake Jacqueline. Yo, pole sana my brother. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa amemkumbatia Michael. Usijali, mimi niko sawa sawa tu, lakini pole na wewe pia. Michael alizungumza vile huku akiwa anampiga piga mgongoni mdogo wake. Walipomaliza kusalimiana waliachiana na Michael moja kwa moja akaenda kumimina maji ili aweze kupoza koo lake. Inakubidi ujiandae, wiki ijayo unatakiwa uende Marekani chuo. Nadhani utakaa huko kwa miaka 3. Mzee kashafanya utaratibu wa kila kitu. Michael alizungumza vile huku akiwa anamimina maji yake kwenye glasi huku Jacqueline akiwa amebaki amedoa tu. Kweli? Jacqueline akauliza vile huku akiwa na mshangao mkubwa sana. Ya, ni kweli. Michael alimjibu vile Jacqueline huku akiwa anapoza koo lake na fundo kadhaa za maji. Hussein, kuanzia kesho nadhani utaanza kazi dukani kwa bi mkubwa. Kila kitu nishakiweka sawa sawa, lakini ninachotakiwa ni uaminifu wako tu. Michael aliendelea kuzungumza vile huku akiwa anaweka glasi ya maji na kumwangalia Hussein aliyekuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia. Da, sijui hata niseme kitu gani kaka, kwa furaha ambayo niko nayo. Hussein alizungumza vile huku akiwa amejawa na furaha machoni mwake. Usijali Hussein, hii ni kawaida tu ndugu yangu. Michael alizungumza vile huku akiwa anamshika begani na kuelekea chumbani kwa Tina. Taratibu Michael aliusukuma mlango wa chumbani, akamkuta Tina akiwa amelala mezani huku zile karatasi za ule mkataba wa Michael ukiwa umezagaa mezani. Michael alimwangalia Tina na kisha akaanza kuzikusanya zile karatasi na kuzipanga vizuri. Taratibu alimnyanyua Tina kutoka kwenye kile kiti huku Tina akiwa bado yuko usingizini. Alikuwa anajigeuza geuza tu mikononi mwa Michael. Michael alisogea mpaka kitandani na kumlaza Tina, lakini alipotaka kusimama akajikuta akiwa anang'ang'aniwa na Tina shingoni na kuvutwa arudi kitandani. Naomba usiende mbali na mimi Michael, Tina alizungumza vile huku akiwa na usingizi na macho yaliyolegea kimahaba. Nimekuelewa malkia wangu, Michael alijibu vile huku akiwa anambusu shavuni na kujitupa kitandani.
Ofisini kwa Mr. Chamba kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Sawa, nimekuelewa na nadhani kazi yetu itafanyika vizuri tu ndani ya miaka yote hiyo mitatu. Sasa nachokiomba mpokee vizuri na uhakikisha kwamba Black Gang linasambaratika huko gerezani ili Mr. Komba akose nguvu huko uraiani. Mr. Chamba alizungumza vile huku akiwa ameshikilia sigara yake iliyokuwa ikitoa moshi kwa madaha kweli kweli. Yaani hii akili ambayo tunaitumia safari hii nadhani itakuwa ni babu kubwa kweli kweli, maana tutapiga faida mara mbili. Tutatengeneza pesa na pia tutamwangusha kiuchumi Mr. Komba. Alikuwa anazungumza vile tu Mr. Chamba huku kwenye kiti akiwa anaachia kicheko kinene cha ushindi. Huyo ndio ni Mr. Chamba aka Master Plan, na siku zote huwaga haishiwi plani kabisa na hajawahi kukubali kushindwa hata siku moja. Na kuhusu swala la Nixon kufungwa jela, ni yeye ndiye aliyekuwa amelipanga akiwa anashirikiana na mkuu wa magereza, ili mradi wafanye tu biashara zao haramu ikiwemo ya madawa ya kulevya, na pia wakalisambaratisha kundi ambalo lilikuwa linampa jeuri Mr. Komba, maana kuna wafungwa wengine walifungwa vifungo vya maisha, lakini walikuwa wanamiliki utajiri mkubwa sana ambao ulikuwa unaendelezwa na Mr. Komba huku uraiani. Mr. Chamba alipoona adui yake anazidi kumtishia amani kibiashara huku uraiani, ndipo alipoamua kucheza mchezo mchafu huo ili apige pesa. Hao ndio watu na akili zao bwana. Na hata hiyo miaka mitatu gerezani yeye ndio aliyoichagua. Kwa maana nyingine ni kwamba Mr. Chamba mwenyewe ndiye aliyetoa hukumu hiyo kwa mwanae. Wewe ukiwaza hili, jua mwenzako anawaza lile. Wakati Mr. Komba akiwa anafurahia Nixon kufungwa gerezani akijua kwamba atamwangusha Mr. Chamba, kumbe bila kujua kwamba anaenda kuangushwa yeye mwenyewe. Nyumbani kwa Mr. Beno kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Jiandae, wiki ijayo unatoka kusafiri kwenda China. Mr. Beno alizungumza vile na binti yake wa kwanza aliyekuwa anajulikana kwa jina la Eliza. Mbona ni ghafla sana hivyo baba? Eliza alimuuliza vile baba yake huku akiwa anamwangalia usoni. Kwa sababu kuna mzigo wa haraka inabidi uende kwa ajili ya mradi wa mama yako. Mr. Beno alizungumza vile huku akiwa anafuta mikono yake. Sawa, nimekuelewa baba, Eliza alijibu vile huku akiwa anaelekea chumbani kwake. Vipi kuhusu Jacqueline baba? Dickson akauliza huku akiwa anachezea simu yake. Kesi yake imeshaisha tayari na tayari ameshafanyiwa maandalizi ya kwenda kusoma Marekani. Nadhani ataenda kuungana na Rachel na baada ya miaka mitatu watarudi pamoja nyumbani. Mr. Beno alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka na kwenda chumbani kwake. Alimwacha pale varandani Dickson na mama yake wakiwa wanatazamana tu. Unamwangalia nani sasa? Mke wa Mr. alimuuliza vile mwanaye huku akiwa anakaa vizuri kwenye sofa. Mama, na wewe umeshaanza sasa ukoloni wako. Dickson alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka pale ambapo amekaa na kuishia zake chumbani. Ndani ya gereza ilikuwa ni jioni ya ile siku ambayo asubuhi yake alitoka kuhukumiwa Nixon. Bali onekana Nixon akiwa anaingia gerezani huku akiwa tayari kashavalishwa na sare za magereza. Nixon aliendelea kusonga mbele huku akiwa anaambatana na wafungwa wengine wapya walioletwa kutumikia vifungo vyao. Kaka, inaelekea kwamba una wasiwasi wote? Mfungwa mmoja alimuuliza vile Nixon. Alikuwa anaonekana bado ni mdogo kiumri. Alikuwa kama na miaka 19 hivi na alikuwa ni mfungwa mdogo kuliko wafungwa wote waliokuwa wanaingia jela kwa siku ile. Sipende mazoea, Nixon alizungumza vile kwa sauti ya kunguruma kama simba aliyekuwa amejeruhiwa. Okay, bas kaka, usiwaze. Dogo alijitetea vile huku akiwa anarudi nyuma na kujikuta akiwa anasukuma na mfungwa mwingine aliyekuwa anamwagilia maua. Yule mfungwa aliyekuwa anamwagilia maua alisimama na kuanza kumsogelea yule dogo huku akiwa amevimbisha kifua chake. Dogo alijikuta akiwa anarudi kimgongo mgongo huku akiwa anaparamia wafungwa wengine nyuma waliokuwa wananyanyua vyuma. Muda huo wote wale wafungwa wapya walikuwa wanazidi kuingia gerezani huku wafungwa wenyeji wakiwashangilia na wengine wakiwatukana na kuwaita wachumba. Wale wafungwa wanyanyua vyuma walisimama na kuanza kumzunguka yule dogo huku akiwa anachezesha vifua vyao. Naombeni mnisamehe sana jamani. Yule dogo alikuwa anazungumza vile huku akiwa anatafuta upenyo wa kujiokoa. Kabla hajafanya chochote, alijikuta akiwa anapokea ngumi nzito ya tumbo iliyomfanya ajiinamie chini akinyanyua. Kabla hajafanya chochote, akajikuta akiwa anapokea ngumi nzito ya tumbo iliyomfanya ajiinamie chini, lakini akanyanyuliwa na kifuti cha uso kilichomfumua na kuanguka chali juu ya wafungwa wengine wakishangilia balaa. Yule mfungwa aliyekuwa anamwagilia maua Akajikuta akiwa ananyanyua mguu wake wa kulia ili amkanyage tumboni yule dogo, lakini akajikuta anapigwa teke moja takatifu lililompeleka mpaka chini. Jamaa alipoangalia kwa makini ili apate kujua ni nani aliyekuwa amempiga, akaja kukutana na Nixon ambaye alikuwa anamnyanyua yule dogo kutoka pale kwenye benchi. Walipoona vile, wale jamaa wakaanza kuwazunguka huku kila mmoja akiwa amekamata silaha yake. Taratibu Nixon aliwaangalia wale jamaa waliowazunguka kisha akamweka dogo pembeni yake. Tulia kwanza tuwaonyeshe habari za ulayani hawa mbwa wa jalalani. Nixon alizungumza vile kwa akiwa anamwekea mkono wake wa kulia kifuani. Wafungwa wote wakabaki kimya huku akiwa wanaangalia ni nini ambacho kitatokea. Wengine walikuwa wanaona ile ya leo ilikuwa ni mpya, maana haijawahi kabisa kutokea kwa wafungwa wapya kugombana na wafungwa wenyeji. Kijana nao unahitaji kujua kaburi linafananaje, si ndio? Mfungwa mmoja alizungumza vile huku akiwa anachezesha kifua chake na kumsogelea Nixon mahali alipokuwa amesimama akiwa na yule bwana mdogo aliyekuwa wafungwa wapya wenzao walikuwa wameshasimamishwa na wale askari magereza waliokuwa wamewaleta. Kwa kawaida lile gereza huwaga linaendeshwa kibabe kibabe sana bila kufuata sheria, na ndio maana hata uwe unapigwa nusu ya kufa hakuna askari yoyote atakayekuja kuingilia ili akuokoe. Hali hiyo ilipelekea mauaji mengi sana kufanyika ndani ya ile gereza, na biashara haramu nyingi sana zilikuwa zinafanyika, na tena zilikuwa zinafanyika na baadhi ya askari magereza wakikusanya kodi kupitia hizo biashara. Kama mlikuwa mnanisikia jana tu, sasa leo yule malkia mtu wa roho ndo kaingia humo ndani. Nadhani ni muda wenyewe kuondoka hapa duniani, na kama kuna kidume anataka kujua radha ya kifo basi aje amguse huyo dogo. Nixon alizungumza vile huku akiwa anakunja mikono ya sare yake simama imara, wakiwa wanasoma nani alianzishe. Mara ghafla jamaa lililokuwa limesimama nyuma yao likataka kumvamia Nixon mgongoni, lakini ghafla Nixon akamsoma, ikambidi ainame na kisha kumdaka shingo na kumtupia mbele yake, huku wafungwa wengine waliokuwa wakishuhudia mpambano ule wakilipuka kwa shangwe sana. Mambo yalianza kupamba moto ndani ya gereza. Unaambiwa kwamba kichaka pata jalala jipya, usipime kabisa hizo vurugu zake za kupekua takataka ili apate riziki. Sasa unaambiwa kwamba Nixon ugomvi kwake ni kama chakula, hawezi kabisa kukaa muda mrefu bila kugombana, na kwa jinsi alivyokuwa anaishi mtaani alikuwa anabanwa sana kufanya ugomvi. Sasa huku aliona kwamba yuko huru. Kichapo kilizidi kutembea kwa wale wafungwa wenyeji, japokuwa walikuwa wana idadi kubwa kuliko mtu aliyekuwa wanapambana naye, lakini hakuna aliyebahatika kumpiga ngumi Nixon wala kumgusa yule dogo. Cha zaidi walikuwa wakipokea vichapo babu kubwa kutoka kwa Nixon. Baada ya kama dakika 15 kupita, katikati ilionekana kila mtu yuko chini anaugulia maumivu, hali ya kuwa Nixon na yule dogo walikuwa wamesimama tu katikati, huku wakiwa wanashangiliwa na wafungwa wa lile gereza. Na haya ni manyunyu manyunyu tu. Mtakapohitaji mvua kamili, basi jaribuni kuchokoza tena huu mto. Nixon alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono yule dogo na kwenda naye kwenye mstari wa wale wafungwa wenzao wapya. Nyumbani kwa kina Tina ilikuwa imeshatimu saa 1 za jioni, huku Mike akitoka chumbani akiwa ameshajiandaa tayari kwa safari ya kuelekea kwao, kwa maana alikuwa amesharudi nyumbani kwao baada ya mama yake kumbembeleza sana. Mike alipofika varandani ikabidi asimame huku akiwa na mshtuko usoni kwa kile ambacho alikuwa amekiona mbele ya macho yake. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Jacqueline akiwa na mpenzi wake Hussein. Walikuwa wananyonyana ulimi huku akiwa wameng'ang'aniana kama watu waliogandishwa kwenye barafu. Mike akarudi kidogo nyuma na kuegamia ukuta huku akiwa anaonekana dhahiri moyoni kukerwa sana na jambo lile, lakini akashtuliwa na sauti ya Tina. Vipi, mbona hivyo? Hamna kitu, Mike alijibu vile huku akiwa anaonekana ameshtushwa sana na swali hilo. Sasa mbona umejikunyata hapa kama yatima? Tina aliuliza vile kwa akiwa anataka kufungua pazia la kuelekea varandani, lakini akarudi ghafla hadi alipokuwa amesimama Mike na kumuuliza, au kile kitendo pale ndicho kilichokukwazisha? Tina alikuwa anamuuliza vile Mike huku akiwa anamshika shingoni. No, hapana, mimi niko poa tu, Michael alizungumza vile kwa akiwa anajikoolesha na kuwafanya Jacqueline na Hussein waachane huku akiwa na aibu usoni mwao. Vipi, umeshajiandaa tayari? Michael alimuuliza vile mdogo wake huku akiwa anamrushia funguo ya gari. Ya brother, kila kitu kiko tayari, nilikuwa nakusubiria wewe tu, Jacqueline alijibu vile mara baada ya kuidaka ile funguo. Okay, sawa basi, natubidi tuondoke sasa hivi, Michael alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia Tina na kumbusu mdomoni, na kisha Tina akamnongoneza Michael. Usipaniki. Jua kwamba mdogo wako ameshakuwa tayari na inaonekana kwamba walikuwa wameshaanza zamani sana. Kwa hivyo haina haja ya kuumia. Sawa mpenzi? Tina alizungumza vile huku Michael akiitikia kwa kichwa na kubeba begi la mdogo wake. Jacqueline akamkumbatia Tina huku akiwa anamwaga kwa tabasamu. Tina, kabla ya kuondoka nitakuja nikuage kipenzi changu, lakini naomba umlinde sana kaka yangu kwa kipindi chote ambacho sitakuwepo ili nikirudi nimkute. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia na kumpapasa mgongoni Tina. Usijali kipenzi, nitafanya hivyo, Tina alimjibu vile Jacqueline huku akiwa anamwangalia usoni. Jamani tuwai basi, maana mama ameshaanza fujo tayari za kuza kila mara. Michael alizungumza vile huku akiwa anaangalia saa yake ya mkononi. Hatimaye walitoka nje hadi mahali gari pale ambapo lilikuwa, wakaingia ndani ya gari huku Jacqueline akishikilia usukani na kuanza kuitoa nje taratibu, huku Hussein akiwa ameshikilia geti na kumwangalia Jacqueline kupitia dirisha la gari. Jacqueline alitoa gari taratibu, alikuwa anamwangalia tu Hussein aliyeganda pale getini, na muda ule wote Michael alikuwa anawatazama tu bila kutia neno lolote. Gari likaa barabarani na geti likafungwa na safari ikaanza kuelekea nyumbani kwa Mr. Chamba. Umejifikiria mara ngapi juu ya ulichoamua? Michael alimuuliza vile mdogo wake huku akiwa anamwangalia. Ni kuhusu maamuzi gani brother? Jacqueline alionekana kushangazwa na lile swali la kaka yake. Kuhusu mahusiano yako. Michael hakusita kuzungumza ukweli. Bado sijakuelewa brother, Jacqueline akamjibu vile kaka yake huku macho yakiwa mbele. Unadhani kwamba Hussein ndio chaguo sahihi katika maisha yako na mustakabali mzima wa penzi lako? Safari ya Michael aligusa penyewe hadi Jacqueline akaamua kutulia kidogo huku akiwa anaonekana na aibu usoni. Alikuwa amejua kwamba tayari kaka yake ameshajua mahusiano yake na Hussein. Unamaanisha kwamba muda bado nahitaji kusubiria tena ama? Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anamwangalia kaka yake kwa jicho kali. Sina maana hiyo, lakini kila mara natamani sana kujenga furaha ya milele katika maisha yako. Na kwenye mahusiano pia lazima uwe na mtu makini sana, maana mahusiano ndiyo yaliyoharibu ndoto nyingi sana za watu. Michael alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mdogo wake Jacqueline aliyekuwa yuko makini sana kuendesha gari. Nalifahamu hilo kaka, lakini hata mimi kuna muda najiuliza nilianzaje mpaka nikaja kwa mikononi mwake. Lakini pia moyo wangu umejikuta unamkubali sana Hussein na sijui hata na kwa sababu gani. Jacqueline akaamua kutetea uamuzi wake huku akiwa anaonyesha hisia za wazi kwa kaka yake juu ya Hussein. Michael hakutia neno tena, bali alikaa kimya na kuishia kumwangalia tu Jacqueline kwa jicho la wizi huku akiwa anajua fika kwamba dada yake ameshazama kwenye dimbo la mapenzi la Hussein. Katika kijiji cha Chanika, kijana Frank akiwa yuko nyumbani kwake akiwafungia kuku na mifugo mingine, ghafla alipokea wageni akiwemo mzee maarufu sana pale kijijini aliyekuwa anajulikana kwa jina la Mzee Kiwambo. Alikuwa ameongozana na mwenyekiti sambamba na Dula. Oh, karibuni sana wazee wangu. Frank aliwapokea huku akiwa anaufungulia mlango wa uzio uliokuwa unazuia mifugo yake isizagae maporini pamoja na mashambani kusababisha uharibifu. Asante sana kijana wangu, mwenyekiti alimjibu vile Frank huku akiwa anapeana mikono. Naona mambo sio mabaya kijana wangu maana kuku amekubali balaa. Leo nahisi tutaondoka na mayai hapa, au tukikosa sana lazima tunywe supu ya kuku hapa. Mzee Kiwambo alimalizia sentensi yake kwa kicheko kilichofanya Frank acheke, huko Dula kibaki tu akiwa anajigunia mwenyewe. Msijali wazee wangu, kila kitu hapa kitapatikana tu, Frank aliwajibu vile huku akiwa anampokea Dula mfuko aina ya sandarusi na kuutoa chini. Aise, zile ulizozisema sikuzipata, nimeamua kuchukua zile ndogo ndogo tu, nadhani zitafaa. Dula alizungumza vile huku akiwa anatoka nje ya uzio na kuingiza baskeli yake ndani ya uzio. Hata hivyo sio mbaya sana, maana inatakiwa watu wapatie ndani ya siku 3, na baada ya hapo tutawachanganyia na pumba kidogo. Frank alimtoa hofu rafiki yake na kurudi walipokuwa wamekaa wale wazee wao. Karibuni sana wazee wangu, na kwa ujio huu basi nahisi kabisa kuna kitu kipya cha neema kidogo.
Frank alizungumza vile huku akiwa na tabasamu. Bila shaka kijana wangu, mwenyekiti alikazia huku akiwa anamwangalia Frank usoni. Basi hakuna budi mkanijuze ili nipate kulijua hilo swala wazee wangu. Frank alizungumza vile huku akiwa anakaa vizuri na kumfanya Dula naye pia atege sikio kwa makini sana kusikiliza. Nadhani unafahamu kwa sasa vijana wengine umewakomboa katika masuala mazima ya kiuchumi na kuwafanya wawe wachapakazi sana hapa kijijini. Mwenyekiti alisita kidogo huku akiwa anawafanya Franki, Dula na mzee Kiwambo waitikie kwa kutikisa vichwa vyao wakiashiria lilo kwa linasemwa na mwenyekiti ni jambo la kweli kabisa lisilokuwa na uongo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.